Can you follow this prayer after me?
Na urudie ombi hili nyuma yangu.
And those who have come in front, please follow me.
Na wale ambao wamekuja hapa mbele, tafadhali nifuateni nyuma yangu.
You follow this prayer after me.
Fuata ombi hili nyuma yangu.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unanipenda na upendo wa ajabu. Ndio sababu unaniita, nami nimekubali. Naja kwako, nifanye mwanao, niwe jukumu lako, unitetee, uniokoe. Kutokea sasa niwe katika ulinzi wako, kwa sababu wewe ndiwe Bwana wa maisha yangu, Bwana wa nyumba yangu, Bwana wa kazi zangu. Nipokee kutoka leo, damu ya mwanao inioshe, unisamehe, niwe na upya mbele zako kama aliyechaguliwa, kama kitu kifaacho mbele zako, kwa maana unanipenda. Asante kuniokoa, asante kunisamehe, asante kuniponya. Ni kwa jina lako Mwokozi wetu, amen. If you are sick, wherever you are, can you join your hands together?
Kama wewe ni mgonjwa, popote ulipo, hebu shika mikono yako pamoja.
If you have any problem, please,
Kama una shida yoyote, tafadhali, si ugonjwa tu, hata ukosa kazi ni ugonjwa.
not only sickness, even lack of job is sickness. Hallelujah.
Haleluya!
Put your hands together and I will pray, exercising that faith,
Shika mikono yako pamoja, nami nitaomba nikija kutenda katika hiyo imani, hiyo imani kuu
that big faith, which can lift you up.
ambayo inaweza kukuinua.
You should jump and walk now.
Uruke sasa na kutembea,
You should receive your sight now.
upokee kuona kwako sasa.
Asante Bwana, kushukuru Mungu mkuu, wewe Bwana mwenye mamlaka. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu watu hawa wako tayari mbele zako, wamekubali wewe Bwana Yesu mtawala wa maisha yao, wamekubali Bwana kuenenda katika njia zako. Na Bwana, ona mateso yaliyoko, si haki yao sasa kama wachaguliwa kuteseka, si haki yao kama wachaguliwa kudumu na maovu na uchungu na huzuni hizo walizo nazo sasa. Wewe Bwana uweza, mwenye mamlaka, neno lako lenye uwezo, lenye nguvu, mkono wako usio mfupi uwezao kugusa shida ile mahali popote ilipo. Nikija kwako Bwana, nikiliitia jina lako kuu katika mamlaka yako, jina lako Bwana Yesu, jina lenye uwezo, uliye mkuu Bwana kushinda kupooza kule, uliye mkuu Bwana kushinda ukimwi ule, uliye mkuu Bwana kushinda kaswende zile, matatizo ya kifua, kichwa, miguu, kutoka kichwa chake hata miguu, unaona mateso yale yalipo mahali yasipopasa. Bwana uliyemuita katika jina lako, nikiamini uko tayari kugusa mwili ule, kichwa kile, tumbo, mguu, mkono, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, mwili ule upate uzima sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa imani katika jina la Yesu. Mateso ya kichwa, miguu, katika jina la Yesu. Mateso ya tumbo katika jina la Yesu. Ulemavu katika jina la Yesu. Upofu katika jina la Yesu. Utoke, uzima uingie, kusema, kuona, kutembea kama ilivyo haki yake katika jina la Yesu. Sio demon, sio demon. Huna haki, huna mamlaka na mwili ule na roho ile ambayo imekiri jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, kila utoke katika jina la Yesu, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Huna uwezo, mamlaka juu ya ndugu, dada, kijana, mtoto, msichana yule, katika Toka na kazi zako, toka na mateso yako, toka na waovu wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu muweza, nikija kinyume cha kila ghasia za pepo, kila matatizo, maovu, chungu, huzuni katika jina la Yesu. Sioni na utoke katika jina la Yesu. Toka, toka, toka katika jina la Yesu. Ni Bwana wako amekushinda, huna mamlaka. Toka na kazi zako chafu, toka na magonjwa yako sasa, na mwili ule uwe na uzima, mwili ule uwe na uzima sasa. Asante Bwana kutenda, asante Bwana kuponya, asante Bwana kufungua. Hebu mshukuru Bwana Yesu,